Ni vilio na majonzi kutoka kwa wakazi wa kisiwa cha Rukuba kilichopo wilayani Musoma kufuatia taarifa za kifo za kudondoka na kuzama mvuvi mmoja aitwaye Obwanga Isabo wakati alipokuwa akivua samaki ndani ya ziwa Victoria.
Ila ilipofika kwenye muda kama wa saa 10 jioni ndipo tulipopata taarifa ya kuwa ndugu Obwanga kapatikana kisiwa kidogo amekufa, amenasa kwenye panga. Basi mwenyekiti alifanya utaratibu wa kuchukua mtumbwi wa mashine, tuliondoka mpaka hadi kwenye eneo la tukio.
Mazoea yake huwa ana taratibu hizo, huwa anajishughulisha kwa uvuvi wake huo, huwa anatumia mtumbo aina ya boya, ndo huwa anatumia kama kifaa chake cha kujitafutia riziki.
Alivyoenda kuroa hakurudi. Nikawa nimemtafuta hapo kambini, wakaletea taarifa Obwanga hajarudi, nikamfuatilia mpaka kambini sikumpata. Nikaendelea kupiga simu mpaka huko nyumbani, Obwanga amefika hamna, huku na huku hamna. Niendelea kutafuta. Sasa hiyo muda wa saa 10 hivi ndo kuna mama mmoja ameniambia tu Obwanga wamemuona Jwenge liko wapi, kisiwa kidogo, lakini yeye haonekani.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Rukuba Jafari Kibanga amethibitisha juu ya tukio hilo na kusema kuwa marehemu alikuwa na tatizo la kuugua kifafa na huenda ndiyo chanzo cha kifo chake.
Kuna tukio la mtu kufia majini. Huyu bwana shughuli zake kubwa zilikuwa ni kwa ajili ya ulowaji na alikuwa na tatizo la kuanguka kifafa.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ya Musoma Juma Chikoka akizungumzia tukio hilo amewataka wavuvi kuchukua tahadhari kubwa wakati wanapokwenda majini kuvua samaki.
Kwa hiyo wito na rai yangu kwa wanamusoma wote, usalama wao ndio kipaumbele, kwa sababu nguvu kazi iliyopotea hapa ni watu ambao bado kama taifa tunawahitaji.
Obwanga Isabo anadaiwa kukabiliwa na tatizo la kuugua ugonjwa wa kifafa kwa muda mrefu, lakini amekuwa akijihusisha na uvuvi kwa kutumia maboya ya asili katika kina kirefu cha ziwa Victoria kilichomsababishia kifo chake. Sadiki Unga, Star TV, Mara.